Mapenzi ni upofu na unaweza ukawa na macho na bado hauoni. Unaweza ukawa na mpenzi na hakupendi na bado umemng'ang'ania. Hii ni KOA TV na kipindi hewani ni Love Tips. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe mwanafamilia yetu wa KOA TV. Na mada hewani katika siku ya leo ni je, utajuaje hakupendi? Watu wengi sana tunaishi na wapenzi ambao hawatupendi, lakini na bado tumewang'ang'ania. Sasa siku ya leo nataka nikupe viashiria sita ambavyo vitakuonyesha wazi kabisa kwa uliye naye hakupendi, mpenzi uliye naye hakupendi. Kiashiria cha kwanza kabisa ni ataacha kuwa na mipango wewe ya baadaye. Tunavyoingia katika mahusiano ya kimapenzi, tunakuwaga na mipango mingi sana na mizuri, lakini ghafla mipango hiyo inakuwa haitekelezeki au anakuwa hana mipango tena na wewe ya baadaye. Pengine wakati mnaingia katika mahusiano mlipanga pengine kabla ya mwezi fulani tutafanya jambo fulani, na pengine mwezi fulani atakununulia kitu fulani, lakini ghafla mwezi fika huo hajafanya hicho kitu na hana mpango tena na wewe kuhusu maisha yako baadaye. Pengine mwezi wa 8 au mwezi wa 6 au mwezi wa 7 au mwezi wa 12 atapeleka posa nyumbani kwenu, lakini nafika mwezi wa 8 mwanaume bado hajapeleka posa nyumbani kwenu, anatoa sababu lukuki ambazo hazieleweki. Pengine mwezi fulani atakununulia kitu fulani au mwezi fulani mtafanya jambo fulani kwa pamoja, lakini ghafla linakuwa halitekelezeki, anakuwa hana mpango, na utakapokuwa unamkumbusha kuhusu jambo ambalo mnakuwa mmelipanga, anakuwa anatoa sababu na visingizio visivyo na msingi. Ukiona viashiria vya namna hii, jua kuwa huenda hakupendi. Lakini kiashiria cha pili kinasema atakukosoa kupita kiasi au mara kwa mara. Ukiona mpenzi wako hapo awali alikuwa hana mazoea ya kukosoa mara kwa mara, na baki kukosoa basi anakosoa kwa kawaida, lakini ghafla anaanza kubadilika na anaanza kukukosoa mara kwa mara, na hata katika vitu vingine ambavyo si vya msingi ambavyo mnaweza mkavimaliza, lakini anakuwa anakukosoa hata kwa vitu vidogo. Pengine haujafanya jambo fulani, anakuwa anakukosoa sana. Tuchukulie katika mfano, anakuwa anaanza kukosoa juu ya muonekano wako, anaanza kukosoa juu ya mawazo pengine au mapendekezo zamani alikuwa anayatoa na alikuwa anakubalika. So ukiona hiyo dalili ujue kabisa mpenzi wako hakupendi. Lakini kiashiria cha tatu, ataona kero kuwa na wewe, ataona kwa kero na wewe. Ukiona mpenzi wako anaanza kuona kero kuwa na wewe, kama zamani pengine mlikuwa na kawaida pengine ya kuongea mara kwa mara, pengine kupigiana simu, kuchati, lakini ukimpigia simu anaanza kuona kero, au ukimtumia message anaanza kuona kero. Ukianza kuziona hizo dalili, jua kabisa mpenzi wako tayari hakupendi. Chochote unachokumfanyia ataanza kuona ni kero. So ukiona hiyo dalili ujue kabisa mpenzi wako hakupendi tena kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kiashiria cha nne ni atapunguza kutumia muda wake kwa ajili yako. Kama zamani alikuwa anatumia muda wake kwa ajili yako, pengine atafanya jambo fulani kwa ajili yako, atachati mara kwa mara na wewe, atatamani pengine muonane, hata pengine atapenda hata muende sehemu fulani pamoja, ujue kabisa alikuwa anakupenda. Lakini ukiona anaanza kutotumia muda wake kwa ajili yako, ujue kabisa hiyo ni ishara kuwa hakupendi, hakupendi tena. Ukiona dalili zinaanza kujionyesha kama hizo hapo, hatumii muda wake sana kuwa na wewe, ujue kabisa hakupendi tena. Lakini dalili ya tano au kiashiria cha tano ni kuwa ataepuka kuonana na wewe. Kama zamani alikuwa na kawaida ya kupenda kuonana na wewe pengine kila wiki mara tatu mara nne, na anafurahia kabisa uwepo wako, lakini ghafla unaanza kuona anatoa sababu. Mkipanga muonane, anaanza, na kama ana kazi hapa atasingizia sana vikao na ratiba kubana. So ukiona anaanza kutoa sababu ambazo zamani alikuwa hazitoi, ujue kabisa Huenda hakupendi tena, anaepuka kuonana, ujue kabisa huyo hakupendi. Lakini sababu ya mwisho kabisa na ya sita, kiashiria hicho kinaitwa atakuwa hana huruma na wewe. Kama zamani pengine ukifanyiwa jambo baya au jambo linahuzunisha, basi ataonyesha hali ya kuwa na yeye amesikitishwa au anakuonea huruma juu ya jambo ambalo unakuwa unakutana nalo. Lakini ukiona tayari likutokee baya, yeye haoni huruma na wewe, ujue kabisa huyo mtu hana mapenzi tena na wewe, yaani kiufupi hakupendi tena. Mwanamke siku zote au mwanaume anakuwaga na huruma sana juu ya mpenzi wake. Pengine mpenzi wake amekutwa na jambo baya, pengine anakuwa na huruma sana na atapenda awe ni sehemu ya huruma, awe ni sehemu ya mapito ambayo unayapitia. Lakini ukiona sio, anakuwa sio sehemu ya mapito ambayo unakuwa unayapitia, ujue kabisa hana muda na hakupendi tena. My friend, jambo ambalo nataka nikushauri kwamba kwenye viashiria hivyo sita ambavyo tumevijadili, kama umeanza kusahau, nataka nikukumbushe kiashiria cha kwanza tulisema ataacha kuwa na mipango na wewe ya baadaye. Lakini kiashiria cha pili tukasema atakukosoa kupita kiasi. Lakini kiashiria cha tatu tumesema kuwa ataona kero kuwa na wewe. Lakini kiashiria cha nne tumesema atapunguza kutumia muda na wewe. Lakini kiashiria cha tano tumesema ataepuka kuonana na wewe. Lakini kiashiria cha sita tumesema atakuwa hana huruma na wewe. Ukiona hizo dalili zinaanza kujitokeza, my friend, nataka nikushauri ni kwamba ebu muache aende, hata kama unampenda kiasi gani. Kwenye hii dunia kuna watu wengi sana, kuna wanaume wengi, kuna wanawake wengi sana. Unaweza ukamng'ang'ania mtu akawa anakupotezea muda wako. So ni vizuri kuwa na mtu ambaye anakupenda ili mambo yako yaweze kwenda vizuri kama unavyotaka. Hii ni KOA TV na kipindi hewani ni Love Tips. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hii ndio kipindi pekee ambacho tunakuwa tunarusha masuala ya mahusiano na ushauri na saa kuhusu mahusiano. Kama we ni kijana lika na upo kwenye ndoa, usisahau kutembelea kila siku hapa pa KOA TV ili uweze kujifunza masuala mbalimbali muhimu kuhusu mahusiano. Na mahusiano siku zote tunaishi katika maisha ya kawaida. So usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Bye bye, tukutane kwenye kipindi kijacho.